Mheshimiwa mgeni rasmi, tarehe 18 mwezi wa 10 2021, mimi pamoja na wenzangu wa kozi zifuatazo: upakaji wa rangi wa majengo, aluminium, ujenzi wa majumba, mafundi bomba pamoja na mafundi umeme, ufundi umeme. Tulianza masomo katika chuo cha Veta Chang'ombe. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya kuanza masomo haya tulikutana watu kutoka katika familia tofauti tofauti. Baada ya wiki 3 tulikuwa tumeshafahamiana vizuri. Kwa hiyo mimi niliwaita baadhi ya wenzangu darasani, nikakaa nao chini, nikawaambia kutokana na hali ya maisha ilivyo, KCB Bank inatulipia ada kwa 100% pamoja na gharama zingine zote ambazo zinahitajika pale shule. Ni kwa nini sisi tusiangalie namna ya kupata nauli ili tuweze kuzingatia masomo yetu bila kukwama? Kwa hiyo nilikaa na wenzangu, tulikuwa 7, nikawaambia mimi nitakuwa natafuta kazi kwa siku za weekend, yani Jumamosi na Jumapili. Wenzangu walinikubalia. Tulianzisha grupu linaitwa Pendezesha Group, ambapo tulikuwa tunatafuta, mimi nilikuwa natafuta kazi, naenda kwa mainjinia na waelezea hali yetu kwamba sisi ni wanafunzi tuko pale Veta. Tulibahatika kupata baadhi ya mainjinia walitupa kazi kwa siku za weekend, na kazi yetu ya kwanza tuliifanya Bunju. Kwa hiyo tulikuwa tukitoka shule jioni tunaunganisha site, tunakaa site. Kwa mwanzo tulikuwa tunalipwa shilingi 5,000 kwa siku. Kwa hiyo Jumamosi na Jumapili tulikuwa tunalipwa shilingi 10,000 ili tu kupata nauli kwa ile wiki ya masomo. Tuliendelea hivyo. Kwa hiyo tulikuwa tukitoka site tunarudi darasani. Mheshimiwa Waziri Mkuu, baada ya miezi 3 tulimaliza chuo. Mimi na wenzangu tulichaguliwa kwenda kufanya masomo kwa vitendo katika gereza la Ukonga, ambako tulifanya kwa miezi 3. Tulimaliza vizuri, tunashukuru Mwenyezi Mungu. Baada ya hapo sasa tukawa tumetawanyika. Mimi binafsi nikawa nawaza baada ya shule nini kinafuata. Niliendelea kujitangaza kama fundi katika mtandao wa Facebook na Instagram na WhatsApp yangu kwa kutafuta kazi. Nashukuru Mungu, kazi yangu ya kwanza nilipata, nilienda kufanya Mikocheni. Ilikuwa ni kazi ya siku 10. Kazi ile ilinisaidia mimi kupata mtaji ambao mpaka sasa nimesimama nao. Nilifanikiwa kupata shilingi 100,000 kama akiba ambayo nilichukua, nilianza biashara ya shuka. Nilienda kununua shuka Kariakoo, nikawa nazipiga picha, naweka kwenye mtandao wa Facebook na Instagram na WhatsApp kwa ajili ya kutafuta wateja. Nikawa nafanya delivery. Dar es Salaam ni free, mkoani natuma kwenye mabasi kwa gharama shilingi 5,000. Nashukuru Mwenyezi Mungu ilinisaidia. Baada ya miezi 4 nilipigiwa simu na magereza mkoa kuwa nahitajika posta pale Wizara ya Mambo ya Ndani. Nilienda posta pale, nilifika, nilionyeshwa jengo la ofisi kuu ya magereza. Niliambiwa natakiwa kufanya kazi pale. Nilikagua kazi, lile jengo lina ofisi 13. Nilielewana nao. Nashukuru Mungu akaniambia nianze kazi. Nilianza kazi, Mheshimiwa mgeni rasmi, niliwashirikisha wenzangu ambao tumehitimu nao, walikuwa 3 na mimi 4. Tukashirikiana na mafundi kutoka nje, tukaifanya ile kazi kwa umakini. Baada ya siku 8 tukakabidhi zile ofisi zikiwa katika hali nzuri, zikiwa zimekamilika.
Baada ya ile kazi, Mheshimiwa mgeni rasmi, nilipata sasa mtaji ambapo nilienda kulipia frame, nikaenda nikaongeza mzigo, duka langu lilikuwa linashuka peke yake, sasa hivi nikaenda nikanunua t-shirt, duvet na pazia, ambapo nilianzisha duka langu ambalo mpaka sasa ninalo, namshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nafanya kazi ya rangi na pia ni mmiliki wa duka linaitwa New Pendo Collection liko Chamazi. Mheshimiwa mgeni rasmi, nawashukuru sana KCB Benki kwa sababu wanaendelea kunikagua mara kwa mara na huwa nawaelezea nini ninachokifanya. Baada ya kukaa kwa muda kwenye duka la nguo limenipa faida, na hivi sasa naandaa mgahawa ambao nimesha ujenga kwa 70% mpaka 80%, nao pia uko Chamazi. Kwa kuyasema haya, Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba tu nikuambie kwamba KCB Benki wamenitoa mbali mimi pamoja na wenzangu. Nilikuwa ni mama wa nyumbani, nilikuwa sina fani. Kutokana na hali ya familia yangu nilikuwa nimesoma mpaka form 2. Kwa hiyo sikuwa na uwezo wa kwenda sehemu yoyote kuomba kazi nikapewa. Lakini kupitia mradi huu sasa mimi nimeajiri mfanyakazi mmoja na mgahawa wangu ukikamilika natarajia kufungua na vijana watano. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kuyasema haya, naomba nishukuru tena benki ya KCB Bank, nishukuru serikali yangu, nishukuru vijana wenzangu, na pia nitoe ushauri kwa vijana wenzangu ambao tuko hapa. Tupende sana kujiajiri kwa sababu KCB Bank ishatufanya tumekuwa na fani. Sawa, kuna kuajiriwa, Mheshimiwa Waziri Mkuu yuko hapa, kuna vijana wanahitaji kupata ajira kwa sababu washapata fani, lakini pia tufocus sana kwenye kujiajiri.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.